Yaani dada, huwezi amini nilichokuta ndani kwa Kibe.
Shinuna! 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 Shinuna, mdogo wangu. Mdogo wangu Shinuna, amka. Shinuna. Shinuna, amka basi.
Wewe vipi mwanangu?
Fresh kaka.
Fresh vipi sasa kichangu? Nakuona una begi mwanangu, afu unafunga mlango unaonekana una mapepe. Una matatizo gani?
Kaka, nishaharibu kaka.
Umeharibu nini? Si ndio unipangilie sasa kichangu?
Si muda tumeachana pale. Katika vitu zangu sina kutana na Shinuna. Afu kama unavyojua ndugu yangu Kibendu, Shinuna kashakula sana hela zangu. Kaka, kashakula hela zangu sana. Ndio nikamwambia bwana sikia, leo tumekutana hapa mimi sikuelewi. Mguu wako, mguu wangu mpaka geto. Ndio nishike mkono, tuondoke, sina kaniponyoka. Ndio kuniponyoka nikasema mimi sio kweli. Siwezi kuwa mjinga. Tena cha kumuungia mpaka kwao, nafika kwao sijauliza. Nikakata kitofa nikapeleka. Yaani hapa ninavyokuambia ndugu yangu, sijui kama nimeua au yule mtu ni mzima.
Nashukuru hali ya mgonjwa ni nzuri, amezinduka.
Asante dokta, asante sana.
Japokuwa tu amebaki na jeraha hapa. Zeni, shida imebaki kwamba kumbukumbu zake ndo amepoteza.
Dokta.
Yes.
Ina maana uwezi labda ukafanya kitu ili mdogo wangu awe sawa, kumbukumbu zirudi?
No, haimaanishi kwamba kumbukumbu zake zimepotea mazima, hapana. Kumbukumbu zake zitarudi, sema taratibu. Ya, kwa sababu hapa tumekuandikia dawa ambazo utachukua baada ya kuruhusiwa mgonjwa ataenda kutumia nyumbani. So kadri atakapokuwa anatumia kumbukumbu zake zinarudi taratibu. Sawa.
Mimi nashukuru katika hilo dokta, lakini naomba jitihada zako kwa hali na mali ili mdogo wangu arudishe fahamu zake. Nakuomba sana daktari.
Wewe usijali, ni kuzingatia tu matumizi ya dawa. Utakapokuwa anatumia dawa vizuri vile ambavyo tumekuelekeza, hata recover tu taratibu.
Sawa, nitajitahidi katika hilo.
Nakuandikia hizi dawa. Yes, utapitia hapo dukani utachukua ukatumie nyumbani.
Sawa.
Kama nilivyokuambia, zingatia kuhusu kula, ale vizuri, anywe maji vizuri, zeni na hizo dawa ale kwa wakati.
Sawa. Asante dokta.
Sawa.
Kazi njema.
Asante.
Sasa wewe mwanangu, una uhakika wowote kama umemuua au ni mzima? Eh? Kinachokufanyia ukimbie nini sasa?
Siwezi kuishi tena kwenye mji kaka. Naomba niondoke.
Yaani wewe kama una uhakika hakuna sababu yoyote ya kuondoka. Kwa nini unataka kukimbia mji wakati una uhakika na kesi? Eh? Oa. Ni hivi, mimi ngoja niingie mtani kwao nikamcheki. Kama atakuwa amekufa, mimi nakuja na kupangilia kichangu uondoke. Kama yupo hai, haina sababu. Kwa nini ukimbie bladi? Eh? Acha mapepe, ingia ndani.
Sawa kaka, mimi nimekuelewa.
Ingia ndani, mimi nakuja sasa hivi. Fanya hivyo.
Kibendo, karibu. Karibu.
Nisikilize Shinuna. Najua umeshuhudia kila kitu ulipoingia ndani kwangu. Kwa hiyo nimekuja kukupa onyo. Ulichokiona mule ndani baki kwa siri yako. Kama nikija kusikia umemwambia mtu yoyote mwingine, ama zako ama za kwangu mimi Shinuna. Na nikwambie tu, kama ukilopoka Shinuna, umeona kilichomkuta yule, kitakukuta na wewe pia.
Unajua Kibendo, mimi sikuelewi kabisa. Yaani maneno unayoniambia siyaelewi kabisa yani. Mimi na wewe tumeonana wapi? Lini mimi nilikuja nyumbani kwako? Na nimeona nini?
Kwa hiyo unajizima data, si ndio? Unajifanya uelewi kitu. Wewe mimi mtu mzima uje na akili zangu timamu uje kichangu. Wewe usiniletee. Kwa hiyo unajifanya hujui chochote, si ndio? Wewe mimi sijaona focus, nimekuona wewe mwenyewe umeingia ndani kwangu na umeona kila kitu. Sasa nisikilize. Hii haina mjadala. Yaani wewe ukiropoka tu, mimi naishi na wewe.
Kibendo, mimi sikuelewi kabisa yani. Naona tu unanichanganya. Yaani unanihadisia vitu ambavyo mimi sivifahamu. Unamaanisha
Kibendo? Kuna jambo lilofanyika mimi sijalipenda. Rafiki yako Ramso alichokifanya kiukweli amenikwaza sana. Haiwezekani mtu unakuja kumpiga nyumbani kwao alafu pasipokuwa na sababu ya msingi. Na hata kama wangekuwa na mambo yao basi wangemalizana huko na sio hapa nyumbani. Kiukweli sijapenda. Ona imepelekea paka mdogo wangu amepoteza kumbukumbu kabisa pale alipo. Yaani hakumbuki chochote na haelewi chochote. Lakini sababu ni Ramso. Shinuna kuna jambo aliniambia kuhusu wewe.
Shinuna amekwambia nini madam? Eh? Amekwambia nini Shinuna?
Kwa bahati mbaya au nzuri hakumalizia sentensi yake. Kwa hiyo sijajua kitu gani alichokiona kwako. Hivyo basi nilikuwa nataka kujua Shinuna aliona nini nyumbani kwako.
Cha kushukuru amepoteza kumbukumbu. Natakiwa nifanye kila njia mtu yote asijue ukweli huu.
Kibendo, nakuuliza wewe, Shinuna aliona nini nyumbani kwako?
Nisikilize nikwambie kitu kimoja. Shinuna hajaona chochote nyumbani kwangu. Kama amekwambia kitu basi atakuwa amekudanganya. Sijui umenielewa?
Shinuna sio mtoto mdogo. Ana akili zake timamu mdogo wangu. Ule ugonjwa umekuja baada. Lakini mimi najua kabisa alikuwa anamaanisha. Naomba uniambie ukweli Kibendo.
Kuna kitu gani alichokiona nyumbani kwako?
Kwaona force, si ndio? Alafu nikwambieni tu kitu kimoja. Sitaki mnifuatilie katika maisha yangu wewe na mdogo wako. Elewa kwamba hajaona chochote.
Kibendu. Kibendu.
Mama. Mama. Nashi. Jamani. Oh. Jamani. Ah.
Mwanangu Somoe.
Mama.
Hata kunipigia simu mwanangu kama unakuja.
Sasa mama jamani, hapa siku yetu.
Ungetukuta tumesafiri je?
Bana, mimi ndo nishafika na nimekukuta.
Ungeniambia mwanangu, angalau ningekuchinjia kwa furaha.
Ila mama, unajua kazi zangu. Yaani ukipata likizo tu unatumia fursa hapo hapo. Kwa hiyo nilipopewa likizo nikasema hapa nikamwone mama na dada nimewamisi.
Haya, huyo Nashi umemkuta?
Mimi hapa sijamkuta mtu, nimefika nimeita, nimegonga. Nikasema baba tukao wametoka niwasubirie tu hapa nje.
Yaani nyie huyu mtoto. Yaani kutwa kiguna njia. Ah, mimi nilienda zangu vikoba. Nikamwambia mwenzangu naomba nisubiri hapa. Kumbe nimetoka tu na yeye akauwasha moto. Ah, haya mwanangu, karibu ndani.
Asante.
Karibu ndani. Karibu mwanangu. Ni ugeni tu. Na ufunguo tunawekaga tu hapa jirani.
We.
Sema ndio hivyo kutokujua.
Jamani, yani ningejua singekuwa nimeshaingia zangu ndani.
Sasa angekwambia nani mwanangu?
Na mimi sasa hivi hapa nishakuwa mgeni.
Karibu mama, karibu.
Asante mama.
Nimefurahi sana kukuona mwanangu, karibu.
Nikumisi.
Oya Kibendu. Hivi mshikaji wangu mbona sikuelewi? Umekuja umefika umekaa hapo. Kama nimeua niambie basi mimi nichekeche ndugu yangu. Au nataka nikafie jela ndugu yako.
Haujaua Lamso.
Oya Kibendu ndugu yangu. Naomba uniambie ukweli. Sijaua?
Lamso.
Ndio hujaua, ila Shinuna amepoteza kumbukumbu.
Sasa kaka, kama Shinuna akapoteza kumbukumbu, dada yake sitanichukulia maamuzi magumu mimi.
Hapana, hawezi kuchukua maamuzi magumu. Mimi dada yake nimezungumza naye na anavyoonekana ili swala amelipotezea kabisa. Kwa hiyo mimi ninavyoona hakuna sababu official wewe ya kukimbia. Wewe kaa, fanya mambo yako fresh tu. Lakini Lamso, mimi nataka nikuulize kitu.
Bila shaka kaka, niulize.
Hivi unaikumbuka nyimbo ya Hussein Machozi?
Kaka, Hussein Machozi ana nyimbo nyingi kaka.
Ile nyimbo inaitwa Kafia Ghetto.
Ndio naipata.
Sasa ndo kimfano sasa official. Lile tatizo lingekutokea wewe, wewe ungefanyaje? Yaani inamaanisha ungechukua maamuzi gani kwa yule mwanamke?
Kaka, hilo tukio lingenitokea mimi, kama ingekuwa ni mchana basi ningesubiri usiku. Kama ningetokea usiku basi usiku huo huo nisingelaza damu, ningeuchukua huo mwili ningeenda kuutupa. Ila kaka, mbona umeuliza swali gumu hivyo? Tatizo gani kwani?
Lamso, kitu nilichokifikiria hapa, yani kwa mfano Shinuna angekubali kuja geto kwako, alafu angekufa ndani, wewe ungechukua maamuzi gani?